Residents in Njoro has now risen to 8. This after 3 more people passed on in the past 24 hours. Now, shock is palpable in Jawatho, Piave, Konza and Majangwa, for no one seems to know the exact number of people who consumed the poisonous liquor and whether or not they are safe. This even as enraged locals today torch homes allegedly owned by the brewers. Ibrahim Karanja with the details.
At the home of Esther Washuka, it is a day of mourning.
Monday asubuhi ndio aliamka na akaanza kusema anaumwa na kichwa. Kusema anaumwa na kichwa, mimi sikununulia dawa, aliniomba pesa nikamwambia sina, juu zako umekunywa. And then kabla jioni ifike akazidiwa na kichwa na macho ikaanza kukataa kuona. Sasa hiyo ndio nilimuuliza Peter, juu nakataa macho haioni, shida yako kwani ulikunywa pombe? Akasema eh.
This is after her son, 25-year-old Peter Njenga, died late Tuesday evening.
Kabla tufike medical akaanza sasa anajaribu kuongea, sauti imeisha. Sasa unaona anajikakamua kuongea lakini haongei. Mikono nayo akaanza kukasa mikono. Pia anajaribu kutoa sauti mpaka anaguluma. Juu sasa sauti imekatalia. Sasa kufika huko ndio akapelekwa kwa pumzi. Hakutoboa. Aliishia hapo.
It is gloom at this home here where their firstborn, named Peter, has passed on. Now, the past couple of days has seen too many things happening too fast here in Jawatho and other villages in Njoro. Right now, it is fear and mourning in every home, almost every other home, because someone has lost someone. And what is even shocking is that no one knows how many people consumed that liquor, or even if there could be more people lying in these houses dead.
Wamekufa wengi, wengine wako kwa manyumba, wenye walikuwa ni wazito mili yao, kama vile Peter alikaa kwa nyumba siku mbili, nadhani bado kuna wengine wako kwa nyumba. Sasa nikikuja sasa na motorbike nimekutana na ambulance, nikasikia ni wengine wametolewa kwa hospitali. Sasa ni wengi venye hata wanasema ati ni watu sijui wa sita, wengine wanasema watano. Watu ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Hata pia kuna watatu wamekufa na hiyo pombe ya siku hiyo. Hata nasikia mmoja hakufika nyumbani, alikufa kwa barabara.
Early Wednesday, irate locals stormed homes where illicit liquor is sold, leaving a trail of destruction.
Kama kuna ofisa ambaye amezembea kazini, nyinyi mtamuona akikanyaga mbao. Hakuna mambo mbili hapo. Maana sisi hatuwezi kutoka kwa region kuja kufanya kazi ya chief na assistant chief na polisi hapa, wala ambao on the ground hakuna. Kuna watu ambao wako hapa ambao wanafanya beat kila siku, ambao ni askari wote wanafanya kazi kila siku, na kama jambo limefanyika hivi, lazima watu wafanye nini? Wawajibike.
Ibrahim Karanja, KTN News.
Well, an update now from the county of Siaya. One of the prospectors of gold is still trapped in the Abimbo gold mine accident in Bondo, that's in Siaya County, as the rescue mission